Walikuja hao watu wanaotaka kukuoa? Eh? Walikuwa wangapi? Wawili. Walileta kitu gani pale nyumbani? Hmm?
Sijaona.
Hakuna kitu walichomletea bibi.
Huyu ni mtoto wa miaka 12 ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 4 katika shule ya msingi Eluai iliyopo kata ya Nkaiti wilayani Babati mkoani Manyara, ambaye ndoto zake za masomo zilitaka kukatishwa na ndugu zake kwa kumwozesha akiwa katika umri mdogo, ambapo alitakiwa kuolewa tarehe 1 mwezi wa 6, yani siku moja baada ya kufunga shule. Wasafi Media tuliamua kufuatilia tukio hilo kwa kwenda shule anayosoma binti huyo, na hapa mwalimu mkuu anaeleza jinsi ilivyotaka kutokea. Hii ni ripoti ya Elias Ernesti kutokea Manyara.
Swali la watoto.
Kwa taarifa ambazo ninazo, mke wa huyo rais, madam anasema alimuona hivi karibuni, alikuwa amekuja na blanketi na sukari. Akamwambia bibi, we mama yako mke wa rais ajaje? Wewe hujamuona? Anasema alikuja na blanketi na sukari hivi karibuni. Akamwambia bibi amuomba bibi na huyu wote waondoke wakaishi Simanjiro. Lakini sasa bibi akawa amegoma kuhama. Baadaye akasema basi namuomba tu mtoto niondoke naye. Kumbe ndio huyo na huyo bwana sasa hivi kashatoka Arusha, nasikia kwa Simanjiro. Kwa hiyo kitu imepangwa Simanjiro. Lakini kwa taarifa ambayo amenipa sana, na nini mnamhitaji yule anafanya kazi ofisi ya kijiji mjini? Yule na ndugu yao ambaye ni jirani, mamake mzazi ni ndugu ndugu. Kwa hiyo mama mzazi ndo alimwambia kijana wake baada ya kumuona msomi msomi, mtafute mwalimu mkuu mwambie kuna hili linatokea. Kwa sababu yeye ni ndugu ameshirikishwa, kwa anajua mipango yote inavyoenda.
Huyo ambaye anafanya serikali ya kijiji.
Na nini anajitolea tu, hajapata bado ajira.
Yule kijana mwembamba.
Huyo huyo.
Sawa.
Kwa hiyo yule ndo akanitesti na anasema akawafuata jana walimu uwanjani, akasema nimemwambia mtendaji, lakini naona mtendaji ana mambo mengi na naona siku zimesonga sana. Kwa hiyo leo ndo akawa amenitafuta leo, na huyo aliambiwa asubuhi aje kwangu. Kule kijana anasema yuko kwenye kikao sasa hivi, lakini naweza nikampigia akawaeleza, kanitumia message hapo, naweza kueleza kila kitu kilivyo. Anasema naomba umpigie kama inawezekana, aeleze kila kitu. Sasa mamake ndo akamwambia mfanyeni haraka kwa sababu tarehe 1 ni kesho. Naona mipango yote ni kesho, kesho mtoto ndo anaenda.
Baada ya maelezo ya mwalimu mkuu, jeshi la polisi lilienda nyumbani anapoishi binti huyo ambaye analelewa na bibi yake ili kutaka kujua zaidi kuhusu tukio hilo.
Tarehe 1 olapa le ile.
Tarehe 1 mwezi wa 6.
Mayiolo musa etejo musa mayiolo ke saa 6 peepuo aponu paa metabawua ake.
Ndio.
Kutokana na bibi huyo kutofahamu vizuri lugha ya Kiswahili, ilibidi mkuu wa boma azungumze.
Lakini sasa wale kwa sababu wanakangaruka. Baada hapo baadaye alipoisikia kwamba najua Wamasai binti kisha kuwa najua kwamba ni chakula kilichoiva. Baada sasa ameshaeleweka kwamba yule binti ameshakuwa ndio akaanza kutembelea. Mara kwanza alikuja nikasikiaga mimi. Nikamfuata dada yangu. Nikamwambia asije akatokea hilo. Wale watu waje wakusunguke alafu kapeana huyo mtoto. Huyu mtoto moja kwa moja ni kwako. Uhakikishe kabisa huyo mtoto asije akachukuliwa na wale, kwa sababu wale wana tabia kuiba hata ile mtoto. Wanaweza kumzunguka, alafu hapo wanaweza wakaja kwa namna mingi sana, alafu akamzunguka, alafu ukashangaa tu mtoto mtoto. Nini ndio unaongelea sasa huko?
Baada ya maelezo ya mwalimu mkuu wa shule na mkuu wa boma, jeshi la polisi kupitia kwa mkaguzi msaidizi wa polisi kata ya Nkaiti Hasani Mkilindi amesema kuwa jeshi la polisi limeona ni vyema kumchukua binti huyo na kwenda kumhifadhi sehemu salama katika kipindi hiki cha likizo.
Kwa hiyo kwa kushirikiana na uongozi wa serikali ya kijiji cha Olasiti kilichopo kata ya Nkaiti, ambapo ni mtendaji wangu Deus Chavala, tumewasiliana na kufikia maamuzi ikiwemo kuwasiliana na wilaya, ambapo tumeongea na afisa ustawi wa jamii wilaya. Tumekubaliana kwamba kutokana na vitisho au hali tete iliyoko dhidi ya huyu mtoto, basi wamekubali kwamba huyu mtoto akae chini ya uangalizi wa sehemu ambayo ni salama, na huku tukiangalia mwenendo wa nyendo za hawa watu wanaomfuatilia huyu mtoto ili kujua ni kitu gani hasa wanachokitaka. Kweli anataka kuozeshwa au ni kinyume na taarifa tulizozipokea. Kwa hiyo mpaka sasa tunaendelea kufuatilia sisi katika ngazi ya kata ili tuone mustakabali wa usalama wa huyu mtoto na aweze kuendelea kuhudhuria masomo yake. Jambo kama hili kama ni kweli, tunaiasa jamii iache, kwa sababu Kwanza ni kinyume na sheria ya elimu ambayo inamtaka mtoto kuhudhuria masomo yake kikamilifu na kutohusishwa na mambo ya ndoa. Ndio maana hata sheria ya kanuni ya adhabu imeweza ku criminalize au kuyafanya kuwa ni makosa matendo yote ya kujamiiana dhidi ya mwanafunzi au dhidi ya mtoto mdogo ambaye ana chini ya miaka 18.
Baada ya jeshi hilo kuweza kuzuia ndoa hiyo ya utotoni, ambapo washirikiana na ofisi ya mtendaji kata ya Nkaiti na mkuu wa shule pamoja na mwenyekiti wa SMAUJATA mkoani Manyara, waliamua kurudi katika shule hiyo na kutoa elimu ndogo jinsi ya kujikinga na vitendo hivyo vya ukatili.
Msikubali kushiriki njama zisizokuwa bora na zisizokuwa na mustakabali mzuri wa maisha yenu. Mmenipata watoto?
Ndio.
Msikubali kuingiza kwenye viapo ambavyo vinawaumiza. Hapa nasikia jamii ya Kimasai, watoto wa jamii ya Kimasai wote mnaapishwa saa zingine kule nyumbani, kuwapa kutokuzungumza vitu ambavyo mnaambiwa kule nyumbani ambavyo vinawaathiri nyinyi. Usikubali, waambie kabisa, baba, hapa mmeniapisha kwamba mimi nisiseme hii siri, lakini kiukweli hiki kitu mnachonifanyia ni kitu kibaya. Kama unaona ukiwaambia watakupiga au watakuumiza, we nyamaza kimya, lakini kalitolee taarifa. Mmenipata watoto wazuri? Tusiwe wastahamilivu kwenye hilo swala ambalo linakuumiza wewe, linaumiza ustawi wa maisha yako. Mmenipata? Serikali itakulinda. Katoe taarifa.
Ukiona umepelekwa tu, umeambiwa unaenda kwa bibi sijui au kwa babu kwenda kusalimia, na ukakuta kule mazingira ni tofauti, chukua simu yoyote pale, omba tu simu, sio atakuzuia siku mbili hapo. Simu unaomba, unapiga 116, si ndio?
6. Ndio.
116, unapiga hizo namba, mwambie jamani, mimi niko sehemu fulani, nimewezeshwa, mimi ni mtoto umri miaka kadhaa, ninatamani kusoma lakini nimepelekwa sehemu fulani, nimewezeshwa huku, niko eneo fulani, kijiji fulani. Moja kwa moja hiyo simu inaingia wizarani. Wizara inatuma watu maalum kuja kukuchukua pap na yule walioozesha na aliokuoa. Sawa?
Ndio.
Wanawajibishwa kwa mujibu wa sheria. Sawa?